Tumekutana na mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali ya kijiji cha hapa Nakweni Shambarai kwa sababu ya kujipanga kwa ajili ya zoezi la tarehe 18 mwezi wa kwanza, ambapo Jumuiya ya Maridhiano na Amani tutafanya uzinduzi wa uhamasishaji wa uoteshaji miti nchi nzima. CRDB wametufadhili miti 500 kwa sababu ya kujenga kwenye eneo la zahanati ya hapa Nakweni. Na hii yote ni jitihada za kuiunga serikali ya Mama Samia mkono. Tarehe 18 mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Sheikh Daktari Musa Salum atakuwepo hapa kwa sababu ya kufanya huo uzinduzi. Lakini pia mkuu wa wilaya ya Simanjiro, rafiki yetu na ndugu yetu Daktari Suleiman Serera, na yeye atakuwepo hapa pamoja na viongozi wa wilaya ya Simanjiro. Tutakuwepo hapa kwa sababu ya serikali kuungana na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania pamoja na benki ya CRDB kuhakikisha utunzaji wa mazingira katika maeneo haya. Na siku hiyo tukishazindua, mwenyekiti taifa akishafanya uzinduzi wa zoezi hilo, maana yake ni viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchi nzima watafanya uoteshaji wa miti katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata. Huo ni wito ambao tunauitisha. Lengo ni kuiunga serikali mkono. Na tarehe 19 tutafanya uzinduzi wa uchangiaji damu salama, zoezi ambalo litafanyika katika ofisi ya ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Arusha tukishirikiana na hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Hii yote tunashirikiana pia na CRDB. Ninatoa wito kwamba katika siku hizo Watanzania wote tujumuike pamoja katika utunzaji wa mazingira, Watanzania tujiunge pamoja katika swala la uchangiaji damu ili kuokoa maisha ya wenzetu walioko katika mahospitali.
Leo benki ya CRDB ipo katika kijiji cha Nakweni. Hapa ni kijiji cha Nakweni, eneo la Shambarai, wilaya ya Simanjiro. Tuna furaha kubwa sasa sana sisi CRDB kushirikiana na wananchi wa Nakweni, lakini pia kupitia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Leo tuko hapa katika hichi kituo cha afya ambacho kimejengwa katika eneo hili. Sisi CRDB kama mchango wetu katika kusaidia wananchi hawa tumejitolea kuja kupanda miti 500. Tunaamini katika hiyo miti ndani yake kutakuwa kuna miti ya vivuli na miti ya matunda. Kwanza itasaidia kutunza eneo hili ambalo linaonekana ni kame sana kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo katika kuhifadhi mazingira tutapanda miti ambayo itasaidia kupunguza ukame huo, lakini pia sehemu ya miti hiyo itasaidia kama lishe kupitia matunda ambao wananchi wagonjwa watakaokuja katika hichi kituo cha afya watapata na jamii nzima. Huu ni mwanzo tu, niwapongeze sana hamasa walionayo wananchi, lakini pia siku hiyo tutatumia kwa ajili ya kutoa huduma ya fedha. Hilo na lenyewe pia ni jambo la msingi zaidi. Hapa kuna wafugaji, kuna wafanyabiashara, lakini pia kuna wafanyakazi. Tutatumia siku hiyo kukaa na wananchi kwa ajili ya kutoa huduma za fedha, jinsi gani ya kuinua uchumi wa Nakweni, wa Simanjiro na hatimaye wa taifa zima kwa ujumla. CRDB kimsingi kila mwaka imeweka malengo ya kusaidia jamii kama sehemu ya kurudisha faida kwa jamii katika nyanja za elimu, nyanja za mazingira, lakini pia na katika nyanja za afya. Kwa hiyo utaendelea kutuona sio Manyara tu. Hii kampeni inafanyika nchi nzima na imekuwa ikifanyika kila mwaka. 2024 hatutakuwa nyuma, tutaendeleza juhudi za serikali katika kusaidia jamii katika afya, katika elimu, katika mazingira. Tuna mkakati wetu, tunasema kwamba kijanisha. Malengo ya CRDB ni kuifanya Tanzania yote iwe ni ya kijani. Lakini sisi CRDB peke yetu pia tungeweza kuomba na wadau wengine nao pia. CRDB peke yake isingeweza kufika kila eneo. Iwe ni chachu tu kuhamasisha wadau wengine wa maendeleo katika nchi hii kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni ya kijani, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata tiba bora pale ambapo wanapata maradhi kukimbilia hospitali, basi wafike kwa wakati mwafaka na wapate huduma stahiki. Sasa sisi CRDB ni kama kionjo tu.
Tarehe 18 tutaleta miti 500. Hiyo ni kama kionjo tu, na sisi ni kama sehemu ya kuhamasisha kwamba isiwe ni mwanzo na wao, isiwe mwisho wao kupanda. Kwanza tupande miti, pili tuhakikishe kwamba hiyo miti inastawi, lakini tatu na jamii pia ihamasike kuanzisha nasari za miti kwa vitalu vya miti, hatimaye tuweze kupanda miti mingi kadri inavyowezekana. Hilo ndio kubwa zaidi nilikuwa naomba wananchi wahamasike katika hilo tukio la kupanda miti, lakini pia na wao katika majumba. Leo tunapanda katika zahanati hapa, lakini pia mwananchi katika eneo lake ahakikishe kwamba amepanda miti ya kutosha ili mwisho wa siku tuweze kupata mazingira yaliyo bora na kuweza kupata mvua ya kutosha kwa ajili ya kutokomeza ukame katika nchi yetu. Asante sana.
Tunategemea hii mradi ni mkubwa, miti 500 sio ndogo, na tunashukuru kwa hilo. Tumeanza kwa hayo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana, kama kuna uwezekano, tungepata hiyo tengi ya kuvuna maji la tunafungulia masaa yote tu, ili hayo itakuwa hata manufaa ya hii zahanati yetu ya kuunga maridhiano mkono, lakini jamii kwa ujumla kama walivyoanzisha, lakini serikali pia kwa kutambua hili na kuweka fedha ya umaliziaji. Kwa hiyo tukipata swala la maji kwa kweli changamoto kidogo, sio kwamba hatupati moja, ipo, lakini kwa uchache wake, hata kwa matumizi zahanati ikifunguliwa na kwa matumizi ya tena miti, na unaangalia ni paka jua, naona tuna changamoto ya umeme hatuna huku, bado haijafika. Kwa hiyo tungeomba kwa hayo machache tungepata hiyo support ya hiyo tengi na kujengea stendi hata maeneo haya, basi haya maji hata akija tunaiweka, ikijaa tunafungulia kutumia kwa masaa yote.
Napenda kumshukuru katibu wa Kamati ya Maridhiano ya Taifa, Jumuiya ya Maridhiano ya Taifa, Askofu Maasa, kwa juhudi zake alizozionyesha katika kutusaidia sisi kata ya Shambarai, kutuletea misaada mbalimbali kupitia washirika wake, shirika la All for His Glory, pamoja na leo ametuletea wadau wa benki ya CRDB kwa ajili ya kutuletea mradi mwingine ambao utatuboreshea mazingira yetu kwa ajili ya upandaji wa miti. Kwa hapa tumepata miti 500, tunategemea hiyo miti tutaitunza na tunawahakikishia kwamba itakuwa, tutahamasisha watu waje waitunze kwa kupitia uongozi bora uliotukuka wa mwenyekiti na mtendaji wake na wa serikali nzima ya kijiji. Naamini hiyo miti itakuwa vizuri. Naomba niwahakikishie kwamba tutafanya hamasa ili tarehe 18 hapa pafurike. Pamoja na changamoto ya mafuriko, kuna baadhi ya vijiji viwili vitashindwa kufika, Kilombero na Kandasikra, kwa sababu kuna maji mengi, lakini vijiji vya Olbili na Kweni na Shambarai tutajitahidi kuhamasisha waweze kufika ili tuweze wote waweze kunufaika na hii huduma tunayoiona mnayotuletea. Nimshukuru meneja wa kanda wa CRDB kwa kututembelea leo na kutuletea mradi huu. Na sisi tunasema tunashukuru, tunakuhakikishia kwamba miradi yote utakayoleta katika kata yetu tutaitunza na kuifanyia kazi ipasavyo. Niwashukuru na viongozi wa dini waliokuja pamoja na nyie. Tunakaribisha katika kijiji chetu cha Nakweni pamoja na katika kata yetu ya Shambarai. Kata ina amani na utulivu, kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Paulo Kingo, ni mwananchi wa kijiji cha Nakweni, na pia tumefurahi kwa ujio wa hao ndugu zetu walioko wa CRDB Benki kwa kutuletea miti ili nasi tuweze kuboresha mazingira yetu. Tunashukuru sana, na tutayalinda, tutaonyesha maji na tunahakikisha hayataharibika. Sisi kama jamii tutahakikisha tutailinda, mifugo haitaharibu na hata watu wengine hawataharibu, tutailinda vizuri. Ila changamoto tulionayo, maji ni ndogo. Tungepata kisima ya maji kirefu kidogo, tungeweza kuwa na uwepesi kabisa. Kwa hiyo shida kidogo ni maji sio mengi kabisa. Kwa hiyo tunaomba msaada huu.
Majina yangu ni Mary Elibariki wa kijiji ya Nakweni. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya benki ya CRDB ambayo ametuletea miti ya kupanda. Tutaahidi kwamba tutayatunza, tutayalinda mpaka ziweze kukua. Tunawabariki sana. Sisi tunasimama kama kijiji Tutasimama na kuitunza miti, tutaweka mbali na mifugo, tutaweka mbali na sehemu ya miti ili tuweze kuitunza. Tuweze kuitunza miti yetu, maana itatusaidia sisi na jamii yetu pamoja na zahanati yetu. Na tunamshukuru Askofu Maasa pamoja na CRDB kwa kutuletea msaada hiyo, maana tumeona umoja na upendo wa serikali.